Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo biidhnillahi taala tapenda kuzungumzia mawaqifu nadam, maeneo ya majuto. Mwanadamu kuna maeneo yanafika huwa anajuta, lakini katika majuto yake makubwa atajuta kwa nini hajatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona maeneo mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu hali za watu ambao wameondoka duniani wakawa na mizigo mikubwa, wameondoka wamemkosea Mwenyezi Mungu sana, lakini hawakupata fursa ya angalau kufanya tathmini ya maisha yao wakatubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, wakasema, watasema leo kama ingelikuwa sisi tunasikia yale ambayo kwa tunayoambiwa duniani, au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tusingekuwa sisi katika watu wa motoni. Bali Allah Jalla Jalalu anatajia baadhi ya mawaqif ya hawa watu. Qala Allahu Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wakati anaondoka duniani, yulqi akhira an-nadharat, ndio anaiaga dunia, anapiga jicho la mwisho, na hakuna kipindi kigumu kama kipindi hicho. Akhiru an-nadharat, anaiaga dunia. Hapa anaambia rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu ungeniacha basi muda mdogo, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nikafanya mema, kutoa sadaka na nikawa katika waja wema. Allah anamkatalia, anamwambia hakuna nafsi ambayo itacheleweshewa muda wake pindi ukija ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwekea. Hizi zote zinaonyesha katika ile sura ya mwanadamu alipokuwa anakuwa na hofu, lakini majuto haya yanakuja baada ya kufanya ihmali. Kasikia mengi, kaambiwa mengi, lakini hayakumsaidia. Anaondoka duniani mpaka anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu anatuambia majuto yanamuandama tangu anakata roho mpaka anasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mola wetu akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, Mola wetu tutoe ndani ya huu moto, kwani sisi tukirudia itakuwa sisi ni madhalim. Akhrijna minha. Majuto yanamuandama katika kila eneo. Hii yote ni kuonyesha kwamba mwanadamu atakiwa kama ni majuto aweze kujuta mapema kabla hajaondoka katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kapiga mifano maeneo tofauti tofauti, kapiga mifano maeneo tofauti tofauti ili mwanadamu achukue mazingatio. Na haya maeneo ni kuweza kuamsha hisia mpaka amefika mwanadamu yuko ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Wanaulizana, mbona la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, mbona hatuwaoni wale watu ambao walikuwa tuwahesabu ni watu waovu? Mwenzao walipata matukio, nyoyo zikatetemeka, wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako ndani ya shimo la moto, walikuwa qurana, walikuwa marafiki, hawawaoni. Ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, tuna nini sisi? Mbona hatuwaoni wenzetu? Ilikuwa tukiwahesabu ni katika waovu kuliko sisi. Wako wapi? Kitabu wametubia. Usisubiri mpaka ukawa ni mazingatio katika maisha yako. Inawezekana maisha yako unapokwenda kuna kiumbe atakuja fanya mazingatio makubwa, atubie baada ya tukio lako. Chukua mazingatio kabla haujafikiwa na maisha ya kuweza kuondoka katika maisha yako ya kidunia. Allahu Akbar. Imekuja Hadithi katika sahihi ameitaja Imam Bukhari katika sahihi, lirajulin ghani amila bi taati llahi zamanan, kuna mtu amefanya utiifu muda mrefu, fabaatha Allahu lahu shaitan famila bil maasi hatta aghraqa amala. Na yote hii ni mtu wakati mwingine kuna baadhi ya vitu anavifanya vinakuja kujidhihirisha katika maeneo ya siri. Mwisho nimalizie, mara nyingi sana madhambi inakuwa ni mzigo mkubwa, na nataraji itakuwa ni kipindi kitakachofuata kuonyesha mzigo mkubwa wa madhambi vile ulivyo, ambavyo utakavyomfanya mwanadamu kwenda kumweka kwenye sehemu ngumu baada ya kuweza kuambiwa yote, arejee kwa Mwenyezi Mungu, atengeneze uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote hakuweza kuyasikia, mwisho ameingia katika makazi ya watu waovu. Mwenyezi Mungu atukinge. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.